Kwa mimi kuwepo hapa ni mara ya pili nakuona tena.
Yeah, of course, mara ya pili.
Oh yeah, ngoma yako inaendeleaje?
So far namshukuru Mungu.
Okay.
Mapokezi sio mabaya.
That's really good.
Japo tunajua mwanzo siku zote unakuwa ni kama kinyonga kwa upande wa kuimba, lakini ila naamini kwa upande huu mwingine tuko vizuri.
Oh yeah, that's really good.
Yes.
Bwana, watu sasa wakati ulipokuja ile last time watu wakawa wanaulizana jamani Abydad na vitu vingine kama hivyo. Abydad watu walimfahamu alipokuja na saintuni yake kwamba yeye ni msanii wa nyimbo za asili ya Tanga. Watu ndio walikuwa wanamfahamu hivyo, lakini wakasema mbona kama vile tumempoteza. Akasema Abydad anakuja hapa, atakuja kutuambia mwenyewe kama hiyo asili bado anayo, anaiona ama kuna kitu gani ambacho kipo.
Hiyo asili kwanza, huo mziki unaitwa Back Sound. Nadhani nashukuru Mungu umefika sehemu fulani ambayo sikutegemea. Nadhani nikisema niache asili ya nyumbani ni sasa kuididimiza Bongo Flava. Nilistop, niliquick kuna muda nilistop kidogo, nilikuwa naisoma game, nilikuwa najifunza tena production, nilikuwa nasoma. So Abydad yupo, Baku ipo. Yeah. Kwa hiyo kuitupa Baku ni sawa sana kudidimiza Bongo Flava.
No.
Yeah.
Watu sasa wakawa wanasema mbona hatuisikii basi, hata kwa wasanii wapi ambao unakuja nao, hata na wewe mwenyewe ulivyokuja kuleta ngoma yako, kama vile watu walikuwa hawajaisikia bado ile ambayo wamekufahamu nayo wewe.
Yeah. Leo hii nimekuja na kulisikia kwa sana kutokana nilikuwa naitangaza.
Yeah.
Labda nilikuwa nafanya ngoma nyingi free, unajua ili saundi ifike. Ushaona? Kwa hiyo ikafikia hatua ya kuwa serious sasa na kitu ambacho nakifanya na kukithamini na kujua thamani yake. Kwa hiyo nikaanza katika harakati za malipo. Kama unavyojua Bongo hapa wasanii sio wote walipaji. Kwa hiyo wengi walikula chenga, wengi waliondoka. So nikaona ni bora nianze na msanii mchanga ambaye nitamfaidisha huu mziki au tutafaidika kupitia kipaji chake, kupitia na hii sound. Kwa hiyo nikaanza na Bozen ambaye leo hii nimekuja naye.
Oh yeah.
Na Baku kama Baku ni mziki fulani wa Bongo Flava wenye asili fulani ya Kitanga fulani hivi, kuna Uzanzibari fulani.
Okay.
Naweza nikapiga Bongo Flava kama fine ukaisikia, utaisikia kuna afro ili kidogo tusibaki nje ya rotation. Ukibishana na rotation sometimes unadondokea pua. Kwa hiyo tuna mix. Kwa hiyo naamini kila sound ya Bongo Flava unayopiga kuna Baku fulani hivi, milindimo tunaita.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wasanii ambao tulikuwa tunasikia ile santuni yako ya Abydad na tukawa tena hatuisikii baada ya wewe kusema kwamba sasa umeanza kuwekeza na It's all about money, ni kwamba walishindwa kukulipa?
Hawakushindwa kunilipa, lakini ulipaji wetu ni mdogo sana, kwa sababu thamani ya kitu tunachokitengeneza ni kikubwa, lakini msanii anaweza akaja akakulipa labda tuseme milioni moja. Milioni moja alafu namtengenezea kitu cha maisha kinachodumu. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa hawalipi, lakini ni biashara baada ya kuona kile kitu changu kina thamani kiasi gani. Kwa hiyo ukimletea mambo ya mikataba, ni wasanii wengi sana, sio nisifiche. Ukileta habari za mikataba ukaacha habari za malipo, kidogo inakuwa kuna ukakasi fulani hivi kwa mtu ambaye ameshapata nafasi. Kwanza anahisi unaweza ukaitumia ile nafasi yake na wewe kutajirika au kufaidika. Kwa hiyo imekuwa kidogo kuna changamoto hapo. Kwa hiyo ni bora uanze na msanii ambaye yuko chini, uanze kukua naye.
Oh yeah.
Yeah.
Wewe ni ndio producer ambao umefanya kazi latest na Mwana Fa, lakini jana kama sio juzi ameachia ngoma yake mpya na Harmonize. Nataka uniambie unaonaje, na hajafanya na wewe, unaionaje? Umeisikia, lakini ameendelea kwenye wewe endelea tu ama uwezo umekuwaje swala la production wise?
Kwa swala la production, ukianzia producer aloanza na alomaliza wote wanajiweza. Bro P Funk ana sound ambayo yani tukisikiliza nyimbo zake za miaka ya nyuma mpaka leo hii unaweza kusema imetolewa jana. Kwa hiyo kwa upande wa production hawajaniangusha. Nikirudi kwa bro, ai bwana, yeye mwenyewe nashukuru nilimpa pongezi zake, nikamwambia bro, uandishi wako nilimtafuta na nashukuru pia alinijibu.
Ulimtafuta? That's good.
Nikamwambia bro, uandishi wako yani anaandika vitu fulani hivi ambavyo unahisi kama anakuimbia wewe vile. Kwa hiyo yani still hajaniangusha. Ngoma kali, yeah.
Oh yeah, that's really good.
Harmonize naye kaua chorus Safi sana.
Aha.
Yeah.
Kama producer ambaye ulikuwa na identity yako kutokea Tanga, hiyo Baku Style, sasa hivi na hii mapiano ambayo ipo, sisi tumekataa kuiacha japokuwa yani haina moto kama vile wakati imeanza, lakini sisi kama vile bado tunaenda nayo.
Yeah.
Ukisikia mapiano sasa hivi ni kitu gani ambacho kinakuja? Kimekuja kutucha.
Tungefanya kama wenzetu wa Nigeria wanavyofanya, wanaochukua huo mziki wa mapiano wanachanganya na mziki wao, hapo hawabishani na biashara. Ila sasa sisi tunachokikosea, tunachukua ile milindimo kabisa, yani nyimbo ushaisikia, hii ni nyimbo fulani ishaimbwa, yeah, hicho ndo tunachokosea na tunaifanya Bongo Flava kupotea kiukweli na kutuchanganya kwa sisi ambao tunaitegemea Bongo Flava na tunajua umuhimu wake. Lakini tukija duniani huwezi kubishana nayo. Lazima nayo utajikuta unapiga saundi zile zile ili usitoke kwenye rotation.
Oh yeah.
Utatengwa.
Kwa hiyo wewe umeshakaa katika maisha yako ya production ukatengeneza mabiti ya mapiano hata ambao labda tujasikia like idea kwamba mimi kuna kitu ambacho nakisikia kidogo.
Idea nishatengeneza na nadhani kuna ngoma mpya ya Christian Bella na Dully.
Ai.
Nishaitoa ile inaitwa Mamelisa.
Okay.
Nadhani ukisikia utasikia kuna Bongo Flava alafu kuna huo mziki ambao ndo una trend kwa sasa, huo mapiano. Yaani kama Nigeria wanavyofanya, wanapiga mziki wao wanachanganya na milindimo ya mapiano. Kwa hiyo ni the same. Ukisikia Mamelisa, Christian Bella yupo na Dully, nadhani nitaeleweka.
Ai. Abydad, wewe umeshafanya kazi na wasanii wakubwa, Alikiba, Mwana Fa, ungekuwa na record label yako kama hivi ambavyo unaanza na Bozen sasa hivi, ungekuwa na record label yako ukapata na hela zako, kati ya wasanii hao wakubwa ambao umeshafanya nao kazi, ni yupi ambaye ungetaka kufanya naye kazi kwa 100%?
Nani kwanza?
Alikiba. Lakini Mwana Fa na wengineo wengi.
Wote ujue wote hao mabro uliowataja wana nafasi zao.
Yeah.
Alikiba na nafasi yake, hata akae mwaka mzima, akae miaka miwili, akirudi anarudi. Kwa hiyo kila mmoja ana advantage yake. Brother, ukija kwa brother FA ni brother ambaye anasikilizwa na watu, anaaminiwa, naamini kwa kila, naamini hata caption zake anazoandika, naamini watu wanajifunza sana kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo naamini wote naweza nikashikana nao, yoyote ambaye tutakubaliana katika misingi ya kutufaidisha wote wawili, wala haina haja ya kubagua nani nani nani, yeah.
Kabla, yeah.
Kwa sababu wote vichwa viko sawa.
That's really good.